Guys, manze, it's Laughkid hapa and welcome, welcome, welcome. And please make sure you subscribe after this video, like, comment, share. I'll be grateful. So guys, you remember after that video nilikuwa nafanya press ups, nikawaambia nitaonyesha some mystery. Today is the day. So guys, as you can see, niko in some place in Machakos County. Na hapa kuna maajabu. Kuna maajabu, let me tell you guys, eh. There's this mystery by the way, guys. I want to show you something. Kuna hii maji yenye inatokanga hapa. Na this is a water point as you can see. So mnaona yule night, yule dem. Night.
Cheupe.
Sasa hii maji, let me tell you something about this water. Hii maji imekuwa ikitoka hapa for the last 200 years. It has never been closed. Na source yake ni hapa hivi, somewhere in this stone. Imekuwa ikitoka hapa hivi. So guys, hii maji inasemekana by the locals wa hapa, hii maji haijaifungwa hata once. Na hakuna mtu anajua inatokanga wapi. Hakuna mtu ali dig borehole, no one alichimba borehole ama nini, inatokanga tu naturally. So as you can see, this water here, it's very fresh by the way. Ni fresh water. Umeonja, Night?
Yeah, haina chumvi.
Hebu onja, onja waone. Iko fiti na unajipamba nayo.
Maji na chumvi.
Haina chumvi, ni fresh kabisa manze. As you can see guys, it's very fresh na ni maji, yani iko fiti kabisa. Sasa mimi naulizanga hii maji inaweza kuwa imetoka wapi? Like God, yani is miracles. Hata watu wenye wasemanga ati hakuna spiritual realm, this thing is spiritual. Let me tell you three things about this water. First of all, when you try to renovate hapa, as you can see, unaona imeachiliwa tu hivyo, like hakuna nini, haijawekewa sijui nini, haijawekewa sijui tap unaweza funga. Let me tell you guys, the moment umeweka tap ati uanze kufunga ama kufanya nini, ina disappear, inaacha kutoka. Another thing about this water, ukitry kuanza kuuza guys, inaenda, huwezi uza, you can't sell it. Ukitry kurenovate na yani anything apart from whatever was there, ukijaribu kuongeza inaishia. Ndio maana unajua, unaona inaachwa hivyo, it keeps running day and night. As you can see this nini vegetation, hebu ona all this vegetation hapa yenye mnaona is as a result of this water because it keeps on running and running both day and night. Yani inatokanga tu asubuhi hadi usiku, haijafungwa. So watu like people ask like inatokanga wapi? Juu hata mimi juu nishaikuwa in this place someday. Hii maji
You know the first day to be here.
ilianza mi nikizaliwa niliipata tu ikitoka. It was just yani running ever since I knew this place. Na hadi leo nimesema acha nikuje nicheki na bado nimepata bado Bado ikiwa.
Bado ikiwa. Yeah.
Ndio maana nilikuwa nasema guys, chenye iko like, lakini you know it's about God. Mungu ameumba vitu mingi sana, vitu mingi, vitu mingi sana. So as you can see there, hebu angalieni pale hivyo. As you can see guys, so guys, venye nimewashow, because you can see this vegetation hii yote hivi. So like imekuwa juu hii maji imekuwa tu ikimwagika peke yake. Yeah. So guys, as you can see, you see ndio hii sasa venye inatoka. As you can see guys, unaona venye sasa inatoka. Inatoka tu, imekuwa tu ikirun hivyo hivyo tu. Imagine for more than 200 years. Day night, day night, day night, day night. Na as you can see unaona like the nini yake, rangi yake sio si like haiko clear kabisa, but it's fresh, it's clean and imekuwa watu wamekuwa wakikunywa for a long time. So the reason why color yake iko ni nini juu ya the minerals zenye ziko kwa hiyo mawe. So you can see hapa hata hii ingine ina try ku leak. Mnaona kama maji fulani kanatoka hapa hivi. Inatoka tu inateremka hivyo. So the source iko pale hivyo. That is the source. Source yake iko hapo. So inakuja hivi. So the reason why Hii kitu nini, hii tube nini kubwa iliwekwa ni like unajua hapo watu hawezi chota vizuri ikiwa hapo juu inatoka tu na chini, so watu walitap vizuri kaka kwa hii pipe ndio ikuje ifanya nini. But sasa kitu nimekwambia, one thing nimekwambia, the locals wametry like renovate this place. Unaweza kunywa maji ni shida. Wametry ku renovate this place. Ukijaribu kuirenovate uweke nini, inapotea. So ukijaribu kuifence, like ukijaribu kufence kaka area ndo ati kukuwe na sijui nini nini, ina pia inapotea. Like inatakanga tu ya channel nayo natural, ikuwe tu natural venye waliipata, na it's been good, imekuwa tu ikitoka hivyo. Yeah, so one theory yenye ina support this maji kunasemekananga like in the Kambaland, unajua the Kambas were long distance traders ama like walikuwa wanatembea for long distances. So mainly they believe it's myth though, hakuna nini ya eti, hakuna kitu inaweza show ni ukweli, it's just a myth that the guys wenye walikuwa wanatembea au the nini the long journeyers, sijui ni waitaje, au travelers, hii maji ilikuwa yao, ndio mtu akiwa kwa njia but anaweza kunywa maji bila kuitisha, bila ati to have to kuitisha ama nini, something like that. That's what they say. Hivyo ndo wanasemanga. I don't know if it's true, but there's no other theory which can refute those claims ama yenye inaweza support hizo claims, but that is what the people believe around hapa. Na unaweza ona ile mti fulani ile, so nayo hii mti, kuja tu uchote maji kijana. Hii mti fulani inakuanga na some myths behind this mti. Wanasemanga ukiwa na zile zinaitwa aje hizi? Ah, what zinaitwa aje? Hizi vitu zinafuranga huku, si tonsils, zingine zina.